ESMA ameweza kufunguka na kusema jinsi gani amekutana na MSIZWA. Anasema alikutana na MSIZWA akiwa South Africa na baada ya hapo waliendelea kuwasiliana akiwa Dar es Salaam. MSIZWA alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana amshauri vitu vingi sana, unaona bana. Akawa anasema bwana MSIZWA alikuwa akifanya jambo lake ananishirikisha, akawa ananiomba nimtangazie biashara yake, maana MSIZWA kazi yake kubwa sana sana ni kuuza vifaa vya umeme. Ya tunazungumzia hizi TV, radio, sijui makebo, na vitu vingi ambavyo vinashirikishana na MSIZWA Lounge, unajua. Akawa anasema bwana MSIZWA ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana nimshauri, mimi ndo pia nilimshauri kufungua MSIZWA Lounge, na MSIZWA akawa ananipush sana nimtangazie biashara yake, lakini mimi nikawa namuingizia, unajua bado alikuwa ni mshikaji lakini sio mpenzi wangu. Kwa hiyo nikawa namwambia bwana, tukitaka tufanye kazi wote lazima uingize pesa kwenye hili, unaona, lazima uingize pesa ili tuweze kufanya kazi, niweze kupromotia, lazima unilipe la matangazo hivi na vile na vile. Lakini kwa MSIZWA ilikuwa tofauti kidogo. MSIZWA alikuwa anapeleka mambo yake haraka sana kuliko kawaida, unaona bana. Akawa anampush sana wafanye biashara, yani wafanye matangazo, wafanye hivi na vile. MSIZWA anasema pia aliweza kununua nyumba na aliweza kumfuata ESMA dukani kwake, akamwambia bwana, mimi nimenunua nyumba, naomba ukaikague, uiangalie, uniambie ikoje, unipe ushauri. ESMA anakuambia bwana, siku hiyo MSIZWA alinifuata dukani akaniomba sana niende pia dukani kwake nimtangazie biashara yake. Umeona, akaniambia leo bwana, leo lazima tunyanyuke hapa twende ukaone duka langu lilipo. ESMA anasema nilifika pale nikaliona duka, nikamwambia zuri. Pia lakini MSIZWA akawa anasisitiza sana kwamba bwana, naomba nikusnap nini video, uiongelee duka langu lisifie hivi na hivi. ESMA anasema bado mimi nilikuwa bado nasisitiza kwamba bwana, lazima tuweke hela mradi tuweze kuendelea. MSIZWA akawa anamwambia bwana, hela tutaweke, I mean hela itaingia, lakini naomba kwanza urekodi video, unajua mambo ya hivi na hivi, kumlainisha mtu aweze kufanyia jambo lako liweze kutiki. ESMA bwana akaendelea kufunguka, akasema mpaka kipindi ndoa yake inakaribia yeye alikuwa afahamu lolote, maana MSIZWA alitumia nguvu nyingi sana na aliwekeza nguvu nyingi sana kwa Mama Dangote. Kwa hiyo maana yake ESMA alikuwa hayuko kwenye mahusiano kabisa na MSIZWA, lakini MSIZWA aliamua kumtumia Mama Dangote ili jambo lake liweze kufanikiwa. Na kama unavyojua bwana, wazazi wakishapampiwa na kitu na wakishaona kitu kiko kina manufaa fulani labda kwa mwanae, akawa anampush sana ESMA, bwana MSIZWA ndo mwanaume wako ambaye mwanaume anayekufaa, achana na watoto, achana na vijana watakupa stress. Unajua kwanza MSIZWA ana wake wake wawili, kwa hiyo utakuwa yani uko sehemu salama na MSIZWA ana pesa zake ataweza kukuhudumia. Kwa hiyo ESMA akawa anasema mama alikuwa ananipush kiasi hicho, ni kwamba mimi nilikuwa sielewi nini cha kufanya mpaka siku yangu ya kutolewa mahali mimi nilikurupushwa, nilipigiwa simu tu. Na uko wapi ESMA, njoo haraka. Unajua ESMA aliongea vitu vingi sana kuhusiana na mama yake jinsi alivyokuwa anampush kuingia kwenye hii ndoa, lakini alidai pia kwamba mama yake hakuelewa chochote kinachomuhusu MSIZWA, japo alimfahamu kwa juu juu tu na sio vile kiundani zaidi kama mtu ambavyo anatakiwa amfahamu. Unaona bana. Kwa hiyo anasema hata siku ya harusi vitu vilienda haraka sana. Hata siku ambayo MSIZWA anataka kuoa alikuwa bado hajatoa mahali, lakini aliweza kumconvince akamwambia mimi siwezi kuolewa kiivo, yani mila zetu haziko hivyo, kwa nini mimi mtu aje from nowhere tu atake kunioa bila process zozote, barua kaleta leo leo, hata mahali hajatoa nioe, inawezekanaje? Ndo MSIZWA bwana akaweza kupiga simu kwa marafiki zake, akatuma hela mahali, wakamtumia hela ya mahali, na MSIZWA akaweza kulipa mahali kwa ajili ya ESMA na akaweza kufanikiwa kumuoa. Nakwambia bwana, mimi kibinafsi hatukuingia gharama zozote zile za kwenye sherehe. Kama tunavyojua, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Global TV Online, sherehe ya ESMA ilikuwa ni sherehe moja kubwa sana ambayo kiukweli haijawahi kutokea kwa WCB kufanya sherehe kubwa ya harusi kama ya ESMA. Na sherehe ya ESMA kama sikosei, kulikuwa na sherehe tatu kama sio nne ambazo zinamhusu ESMA. Kulikuwa na Hina Day, kulikuwa sijui na single, kulikuwa na harusi yenyewe, kulikuwa na reception event ambayo ilifanyika pia usiku pale Golf. Unaona bwana, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kushiriki kwenye hiyo harusi kwa mwaliko maalum. Bwana, sherehe ilikuwa na uwadhifa kidogo, sherehe ilikuwa ni sherehe.
Ya gharama, sherehe ilikuwa ni sherehe ya kujitapa, sherehe ilikuwa ni sherehe ya kujinadi sana. Watu walionyeshana jinsi ya kuvaa mjini, watu walionyeshana matashtiti kwenye harusi ya ESMA, unajua bwana, lakini yote ni kufanya harusi iweze kupendeza na kuweka uchachu kidogo wa mitandao ya kijamii. Tuliona siku ya harusi MSIZWA aliweza kumzawadia ESMA gari, na lile gari liliweza kuzua taharuki kubwa sana mitandao ya kijamii baada ya harusi. Watu wakawa wanaulizana bwana, ESMA hii gari iko wapi? Je, ilikuwa ni kujitapa? Gari limeendaje? Lakini ESMA ameweza kufunguka na kusema kwamba lile gari bwana alikuwa la kwake, hakupewa kama zawadi, na aliweza kuliulizia siku tatu baada ya sherehe, kama sio siku mbili, akaulizia bwana gari liko wapi? Ndo MSIZWA akaweza kumwambia bwana, lile gari alikuwa la kwangu, lile gari ni sikukununulia wewe, tuliazima imradi tu tuweze kutrend Insta, tuweze kupata kuongelewa zaidi. Ni kitu ambacho kilimtesa sana na kumuumiza ESMA, maana anasema baada ya pale watu walianza kunibul, maswali yalikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii na nilikuwa namshirikisha MSIZWA, bwana umeona tulifanye hivi na hivi, lakini umeona madhara yake. Paka MSIZWA anasema bwana akawa anaumia sana kichwa jinsi ya kupata hela ili aweze kununua lile gari, kupoteza yale maneno ya Instagram, lakini ESMA aliweza kuinyamazia hilo. ESMA pia anakuambia mimi niliweza kuhamia na vitu vyangu kwa MSIZWA, lakini MSIZWA alikuwa anaviuza vitu vyangu vyote vingi ambavyo nilihamia navyo, MSIZWA alikuwa anavichukua anavipeleka dukani kwake na kuviuza, lakini hakuwahi kunipa hata shilingi 100 ya hivyo vitu mpaka leo hii. Na mimi nimeweza kuondoka nyumbani kwa MSIZWA na mali ambazo niliingia nazo, sijabeba kitu chochote cha MSIZWA. Nilibeba TV, nilibeba microwave, nilibeba friji. Kwa hiyo hata hivyo MSIZWA anavyoongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba nimeondoka na vitu vyake, si kweli kwenye hilo. Unaona bwana, ESMA ameweza kufunguka mambo mengi zaidi sana na kuhusiana na baba mtoto wake. Pia ameweza kuliongelea hili akasema kwamba mimi na Petit hatukuwa na ugomvi mkubwa, ila Petit ni mtu sana wa wanawake. Kwa hiyo ni just wivu ambao ulinifanya mimi niweze kutengana na Petit na sio kitu kingine chochote kile. Unaona kwamba hata kwamba leo inawezekana kwamba hata leo Petit akirudi akijirudi akaomba msamaha kwa baby mama wake bwana, anaweza kupata nafasi ya kusamehewa na maisha yakaendelea. Unaona, ESMA pia anaweza aliendelea kufunguka na kusema kwamba MSIZWA hana nyumba. Nyumba ile ambayo tulikuwa tunaishi tulipanga apartment Mikocheni, na kuna nyumba nyingine ambayo halikuwa anataka kuinunua na hakufanikiwa kuinunua mpaka leo hii. Na mwenye nyumba alikuja akadai nyumba yake kwamba tulishindwa kumalizia kuinunua kuilipia, lakini Mama Dangote alikuwa anatamani kuinunua ile nyumba ili ESMA aendelee kuishi na MSIZWA. Unaona, kama mama bwana alikuwa anataka kuendelea kuficha hiyo aibu, bwana mwanangu aendelee kukaa kwenye ndoa, unajua asiachane na MSIZWA, itakuwa taharuki kubwa mitandaoni, unajua. Lakini pia unaambiwa Mama Dangote alishindwa kuilipia ile nyumba baada ya kuzungushana na mtu ambaye alikuwa anataka kuuza ile nyumba. Anasema bwana tamaa nyingi, bana leo aje na shilingi fulani, mara kesho aje aseme shilingi fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Mama Dangote sasa asifike muafaka wa kuilipia ile nyumba kwa ajili ya ESMA aweze kuichukua na MSIZWA. Unaona bwana. Lakini kwa juzi tuliweza kufanya interview na dalali akasema ile nyumba ni ya MSIZWA na MSIZWA anaiuza hiyo nyumba kwa sasa. Je, ni kweli nini kati ya anachoongea ESMA na alichoongea dalali ni kipi kina ukweli? Hatujui mimi na wewe, lakini ukweli wanaujua wao. Unaona bana, ukweli wanaujua wao. Pia anakwambia ESMA kwamba hata Taraj pia alishamwambia bwana Bama huyu baba MSIZWA si mtu mzuri, unaona bwana, you should move on, uendelee na mambo yako. MSIZWA sio mtu ambaye atafaa kuwa na wewe. Kuna vitu ambavyo si vizuri nimeviona kwa MSIZWA. Kwa hiyo unaona bwana kwamba hata mtoto alikuwa muappreciate MSIZWA kwa vitu ambavyo baadhi alikuwa anafanya na kumwambia mama yake bwana, akampa warning, mama bwana, just move on, achana na mambo ya MSIZWA. Hii ilikuwa ni baadhi ya vitu ambavyo ESMA ameweza kufunguka sana kwenye kipindi cha Zamaradi, lakini na sisi tungependa sana kupata nafasi ya kukaa na ESMA kumuuliza yale tunayoona bwana, bwana dada yetu Zamaradi ya kumuuliza. Vitu ni vingi sana ambavyo tunataka tuvisikie kutoka kwa ESMA, lakini baadhi yao ameweza baadhi ya vitu ameweza kufunguka na kuviongea kwa ufasaha zaidi kabisa. Endelea kukaa na sisi Global TV Online kwa ajili ya update nyingi ambazo zitaendelea kukujia kuanzia sasa na siku nyingine. Jina langu ni Romy Jons. Sauti ikitokea Global TV Online.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata updates zote tunazozirusha kuanzia sasa na siku zote. Hala, stay with us, don't go nowhere.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.